Wetu tumekuwa pamoja na nyinyi katika ibada ya leo tarehe 7 hapa katika kanisa la AICT Butimba. Kila kilichojiri nadhani umekiona, sina zaidi ya kuzungumza jana na leo.
Nipo hapo.
Tunaambiaje watazamaji wetu?
Mimi nishukuru tu kwa sababu yale ambayo tumeshiriki pamoja nao walikuwa kutufuatilia yote ameleta baraka, lakini sio hivyo tu, pia yale ambayo tumeyapokea kutoka kwa viongozi wetu wakuu, kwa kweli Mungu azidi kuwabariki, na vyovyote vile tutakuwa na neno ambalo wanalo wanaweza wakalisema mbele ya wasikilizaji.
Amen, amen. Kikweli mambo yaliyoendelea, kimfano leo tulikuwa na rais wetu wa Dayosisi ya Mwanza, si ndio AICT? Kwa hiyo alichosema yeye ni tamko tayari. Naomba wana AIC, makanisa, wachungaji na wengine tuyashikilie hayo, tuyafanyie kazi ili kuendeleza kazi ya Mungu katika maeneo tulionayo. Amen.
Amen.
Basi tumkaribishe mchungaji, baadaye atamkaribisha askofu kwa ajili ya maneno mafupi na baadaye tutafunga.
Tuwashukuruni sana kwa ujio wenu ambao umeshiriki nasi katika ibada ya leo. Kama ambavyo wenzangu wameshasema, tumetiwa moyo, tumejengana na tumepata neno la kutusaidia kama kanisa. Kwa hiyo tulitumie tu ili kuinua kazi ya Mungu. Nitumie nafasi hii kumshukuru Baba Askofu kwa kukubali kushiriki nasi katika ibada hii. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Basi nikupe nafasi kama na lolote kuzungumza na Wakristo, najua wengi watakusikia. Karibu baba.
Asante. Nipende kuwashukuru sana Makongoro Kwaya kwa jinsi ambavyo mmeendelea kufanya kazi ya kurusha matangazo moja kwa moja kwa njia ya mtandao. Sasa ulimwenguni mote wanaona kinachoendelea, mahubiri, nyimbo kwa wakati ule ule. Kwa hivyo ninaendelea kuwapongeza, na kama nilivyosema katika dayosisi yetu ya Mwanza na hususan makanisa ya mjini, tuna utajiri wa kwaya nyingi. Niombe tu watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, tuendelee kuwa na utamaduni wa kuwa tunaabudu kwenye makanisa mbalimbali ya AICT. Tusisubiri mialiko ya Krismasi na Pasaka. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wachungaji wanaonitazama, wanaonisikiliza kwamba turuhusu kwaya zetu ziwe zinatoka kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine. Ibada za Jumapili zinakuwa hazina gharama kubwa ya wanakwaya kuchanga nauli au kufanya nini. Wanakuwa wanaenda kuabudu kama ambavyo wangeweza kuabudu kwenye kanisa lao siku ya Jumapili. Kwa hivyo ninaendelea kuomba Mungu aendelee kutupa umoja na ushirikiano na tuendelee kuhubiri Injili kwa maana ndiyo kazi tuliyoitiwa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni sana.
Amen. Asante sana Baba Askofu Philip Mafuja kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Tumepata mengi kutoka kwako, tumejifunza mengi sana. Mzee, na mimi natamani siku moja.
Omba Mungu atakupatia hiyo baraka unayoitamani.
Amen, amen. Asante sana watazamaji wetu popote mnapotufuatilia, tumekuwa na nyinyi, tunawashukuru sana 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 kwa sambamba na sisi. Na sasa tumuombe askofu baba yetu awatakie baraka za Bwana.
Kweli kweli.
Wakati huo tutakaribisha watumishi wengine tuweze kuzungumza nao. Karibu sana baba.
Asante. Asante sana ndugu watazamaji wetu. Naomba Mungu wa mbinguni awabarikie na kuwalinda. Mungu wa mbinguni aangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Mungu wa mbinguni awainulie uso wake na kuwapeni amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante sana baba.
Asante.
Asante sana baba.
Asante.
Asante sana. Asante sana. Unaendelea kutizama MCC Makongoro Channel tukirusha moja kwa moja kupitia akaunti yetu ya Facebook. Na leo tuko katika kanisa la AICT Butimba. Na nikisema Butimba si gerezani, ni kanisani. Tuko njia moja, mtaa mmoja, lakini kazi zetu ni tofauti.
Ya kwenda gerezani.
Kule wanawanyosha kivingine na sisi tunawanyosha kiroho hapa. Au unasemaje mzee?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yaani sasa ukishafika Mkuyuni, barabara inaenda magereza, mkono wa kulia ndio kanisa hili linapatikana. Basi nafasi hii tuwakaribisha watumishi wenzetu, viongozi, walimu wa kwaya wa AICT Nuru Butimba, karibuni sana. Watazamaji wanapenda wasikie mawili matatu kutoka kwenu. Karibuni sana. Ndio mzee, jana na leo tumepata fursa nzuri.
Nipo hapo. Naam.
Ya kuwa na watumishi wenzetu
ambao ni
kwenye kazi hii ya kumtangaza Kristo kwa njia ya uimbaji.
ya utumishi wako. Sawa, uko sawa vizuri sana.
Au nakosea? Niko vizuri sana. Basi tuwape nafasi waweze kujitambulisha majina yao, then tutaongea nao machache. Karibu sana. Tukianza na upande huu wa kushoto kwangu.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Mimi naitwa Samuel Marco Ng'humba.
Ongeza kidogo sauti watazamaji wakupate vizuri.
Mimi naitwa Samuel Marco NG'HUMBA, ni mmoja wa walimu katika kituo cha AIC Nuru Butimba Kwaya. Karibuni sana.
Asante. Anayefuata.
Ninaitwa Ibrahim NG'HUMBA, kadhalika ni mwalimu kwenye kwaya ya AIC Butimba.
Aha. Asante.
Vijana wa leo,
Mzee wa zamani.
mimi sijapata tambulisho wa kunikoleza kwa hawa wawili, kwa sababu awali umesema kuna mwenzetu katika shughuli zetu za mtandao naye anaitwa NG'HUMBA.
Muenda Katika media yetu sawa
Sasa NG'HUMBA, NG'HUMBA, NG'HUMBA.
Ndio. Ng'humba, NG'HUMBA.
Hebu toa ufafanuzi ndugu zangu mliojitambulisha kabla hatujaendelea na jambo hili.
Kuhusiana hii NG'HUMBA, NG'HUMBA, NG'HUMBA.
Ile NG'HUMBA peke yake.
Yes, yes.
Ni kweli kabisa kwenye mitandao ya kijamii kina NG'HUMBA ni wengi wa kutosha, lakini ni kina NG'HUMBA wale wale. Kwa mfano kuna mmoja amekuwa akishiriki sana na kwenye hii media ya Makongoro kwaya, anaitwa Geoffrey NG'HUMBA. Huyo ni kaka yetu mkubwa kwenye uzao wetu. Tuko watoto 14 kwenye uzao wa baba, na yeye ni mtoto wa 4 miongoni mwetu.
Aha.
Umeipata hiyo?
Mzee. Mzee, hivi kumbe ukikuwa unakuwa na akili nyingi eti. Hilo uliliwazaje kwanza?
Nilio kwa sababu NG'HUMBA zimekuwa nyingi, lakini amefafanua vizuri.
Aha. Ya tumeielewa.
Na huyo NG'HUMBA anayesemwa katika ukoo wao, mimi kama mwalimu wake nimemfundisha mambo ya kwaya akiwa mwanafunzi anasoma sekondari.
Sekondari.
Alikuwa anatoka sekondari anakuja anashiriki, alikuwa bado kijana. Kwa hiyo alianza kuonyesha nia ya kupiga mziki, lakini alichokipenda zaidi ni gitaa la bass. Zile nyimbo zote za kutanikeni za nini, kwa zile santuri za kwanza ndiye aliyepiga yeye.
Naam. Naam.
Na ule mziki mdundo ule aliubuni yeye, sio mimi. Alikuwa na kichwa cha kukuja. Kumbe ukoo wenu ndugu zangu NG'HUMBA, mbarikiwe kwa ajili ya karama ya kutunga na kutengeneza.
Kweli. Amen. Asante, asante, asante.
Amen. Unaendelea kutazama MCC Makongoro Channel tukirusha moja kwa moja kupitia akaunti yetu ya Facebook, tukistream kutoka hapa katika kanisa la AICT Butimba, na hawa ni viongozi, ni walimu wa kwaya ya Nuru AIC Butimba. Ukitaka kuwapata kama tulivyosema awali, wana email yao ni nurubutimbakwaya@gmail.com. Namba ya simu ya mwalimu anaweza kuitaja pia, watu wakihitaji kupata ushauri kutoka kwako wa kiufundi, hebu tutajie namba yako.
Namba yangu ni 0786 779 789. 0786 779 789.
Amen. Samuel.
Namba yangu ni 0756 012358 na nyingine ni 0789 605 255. Asanteni.
Amen. Tumepata maelezo ya mwanzo kwamba AIC Nuru Butimba Kwaya imeanzishwa mwaka 1982 kama sijakosea, na mpaka sasa ina album zipatazo 6 audio, lakini ina video 4.
Naam.
Zote hizi amezisimamia nani walimu?
Sisi ni baadhi ya walimu wa kwaya. Kwaya ina walimu wengi sana, na bahati njema kabisa hakuna siku tulishakaa na kuchagua walimu. Kila naye mwenye kipawa cha ualimu ni mwalimu kwetu. Tunatunga nyimbo pamoja, tunafanya music kwa pamoja, hatujawahi kuchagua walimu hata siku moja. Mwalimu anajipambanua mwenyewe baina yetu.
Mwenyewe kwa kipawa chake alichopewa na Mungu, si ndio?
Naam, naam.
Basi mko vizuri sana, niwapongeze sana sana kwa kazi tumezipata nyingi, tunakutana huko, tusichoke, si bure na mambo mengine, badilika, kitambo, zote ni nyimbo za Nuru Butimba Kwaya.
Kitambo.
Kwa hiyo naomba wasupport kwa kusubscribe channel yao ya YouTube, wako pale, lakini kwa mawasiliano pia kama ilivyosema walimu unaweza kuwapata.
Naam.
Wako tayari kwa huduma yoyote ile ya mikutano ya Injili, mikutano ya hizi tulizozoea sisi za Krismasi, Pasaka na nini. Basi kwa mawasiliano hayo unaweza kuwapata na watakuja kufanya huduma pamoja na wewe. Mwalimu, naona pembeni yako kama kuna wanakwaya wana hamu ya kuongea kidogo.
Wanahama, lakini kabla
Ya.
Hebu
ya kusogea hapa, Swali ambalo linawahusu hata wanakwaya wote.